Mchana wa leo somo langu linasema aliwahurumia. Aliwahurumia. Aliwahurumia kina nani? Na kwa nini aliwahurumia? Sababu zipi ambazo ziliwapelekea hadi akawahurumia? Lakini baada ya kuwahurumia, mafanikio gani waliyapata baada ya kuhurumiwa? Nitaanza na kisa kimoja cha mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Mariamu alikuwa na takriban miaka 17 sasa. Mariamu alikuwa na umri wa miaka 35. Mariamu alikuwa na watoto watatu. Mtoto mmoja wa kiume, lakini watoto wawili walikuwa wa kike. Katika kukutana na Mariamu katika pitapita zangu, ikiwa katika shughuli yangu katika hospitali ya Muhimbili, ndipo nilikutana na huyu mama. Huyu mama ukimtazama, mtoto wake wa kwanza alikuwa anaumwa, alikuwa na uvimbe tumboni, lakini watoto hao wawili walikuwa na sickle cell. Na walikuwa na sickle cell. Watoto hao wawili walikuwa wana sickle cell. Maisha ya Mariamu yalikuwa ni ya taabu sana, na alihitaji kupata faraja katika maisha yake. Takriban miaka 17 Mariamu anauguza watoto wake. Naye mimi nilipomwona aliponisimulia kuhusiana na kisa chake yeye na mume wake. Mume wake baada ya kuoana walikaa miaka takriban 2, na baada ya hapo waliachana. Waliachana kwa sababu gani? Nilitaka nijue, Mariamu, umeachana na mume wako kwa sababu gani? Mariamu aliniambia, niliachana na mume wangu kwa sababu alikuwa na mke mwingine, yaani nyumba ndogo. Kwenye nyumba ndogo tupo? Eh? Kwenye nyumba ndogo tupo? Ila mimi sipo. Tupungiane mikono. Najua tu yupo, ila hatuwezi kupungiana mikono. Mariamu baada ya kuachana na mume wake aliishi katika maisha ya taabu sana. Kumbuka mume wake alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Hivyo basi watoto walihitaji huduma kutoka kwa baba. Lakini Mariamu kazi yake alikuwa ni mama anayeuza nyanya na mboga mboga. Tunawafahamu watu kama hao? Wangapi hatuwafahamu? Tunawafahamu. Mariamu katika kazi zake alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kuwapatia watoto chakula na matumizi madogo madogo ya nyumbani. Lakini ilifika muda Mariamu, kwa sababu alikuwa anauguza watoto wake, alishindwa kuendelea na biashara hiyo. Hivyo basi ilimlazimu Mariamu awe ombaomba. Tunawafahamu wale ombaomba? Jamani, tunawafahamu? Tushirikiane jamani. Tunawafahamu eh? Washiriki tushirikiane. Mariamu akaanza kutembea katika mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuomba kitu chochote ili aendelee kuwatibu watoto wake. Lakini Mariamu fedha aliyokuwa anaipata ilikuwa haikidhi kile ambacho anakihitaji kwa watoto wake. Ilifika siku moja.
Mariamu akasema, sasa niende wapi mimi? Nimeteseka kwa muda mrefu. Akaniambia, nilifikia ni vizuri zaidi nipumzike ili niache watoto wangu nao watapata msaada. Alipokuwa ananisimulia Mariamu, nilisikitika sana kwa hatua aliyokuwa anataka kuchukua, lakini japo nilimwambia kwa sababu mimi nafahamiana na watu kadha wa kadha, tutaangalia ni namna gani ya kuweza kusaidia. Lakini namshukuru Mungu, wale niliokuwa naongea nao walikuwa wameitikia kuweza kumsaidia Mariamu. Nasemaje? Yule vijana wale mabinti wawili waliokuwa na sickle cell, hata dawa tu ilikuwa ni tabu kupata. Ninasema maneno haya ili uangalie ni jinsi gani watu wanapitia changamoto katika maisha yao. Baada ya kuongea na wale madaktari, waliamua kumsaidia Mariamu kwa ajili ya watoto wake. Nasemaje? Mariamu baada ya kusaidiwa, watoto wake wanapata dawa na yule mwenye uvimbe naye alipata kufanyiwa operation, na ule uvimbe ulitolewa kwa operation aliyokuwa amefanyiwa. Lakini baadaye kuna maumivu baada ya kufanyiwa operation. Najua na mama wananielewa. Kwa hivyo na mama wananielewa. Baada ya kufanyiwa operation kuna maumivu ambayo alikuwa anahitaji, lakini kwenye hayo maumivu anahitaji apate dawa. Lengo letu lilikuwa ni kumsaidia Mariamu. Baada ya hapo tukamwambia Mariamu, mwanao atakuwa anakuwa anahudhuria kliniki kwa ajili ya kufanyiwa dressing pamoja na kupewa dawa, na tutakuwa tunamtembelea. Tutakuwa naongea na marafiki zangu, watakuwa wanakutembelea kwa ajili ya kuangalia maisha yako. Alikuwa anaishi kwenye nyumba hizi za udongo, maana hata kupanga kwenye nyumba hizi nzuri zenye hadhi ilikuwa ni shida kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo. Lakini baada ya hapo Mariamu alisema, ninamshukuru Mungu kwa sababu amenionyesha wewe, na nilikuwa sina mpango, kwa sababu mimi nilikuwa ninapita tu, lakini tukutana. Nilikuwa sina mpango wa kukutana nao, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenionyesha na nimekutana na wewe. Kile ulichonifanyia Mungu azidi kubariki. Lakini baada ya hapo Mariamu nikamuuliza, sasa ndio tumeshakufanyia yote haya na umesema kazi yako sasa hivi hauna kazi sasa hivi na maisha yako ndivyo unavyosema hivyo. Sasa sisi kwa sababu tumeamua kukusaidia, tutaamua tuboreshe ile biashara yako ili angalau huo unapata chakula cha kuwapatia watoto wako. Mariamu alishukuru sana, na mpaka sasa Mariamu ana kibanda chake. Nasemaje? Anaendelea na shughuli zake, na pale ambapo tunakuwa tunaomba pale nyumbani, nina ibada ambazo zinafanyika, tunapokuwa tunaomba tunamwombea yule mama. Nasemaje? Kwa hiyo hata tutakapokuwa tunaomba tuendelee kumwombea yule mama, anapitia changamoto nyingi.
Anasema aliwahurumia. Soma katika kitabu chetu cha Mathayo 9 ule mstari wa 35. Wapata anaweza akasoma.
Neno la Bwana linasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya wagonjwa na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
37.
37 anasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Nasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote katika miji na vijiji, akifundisha katika masinagogi. Alikuwa anazunguka, lakini akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kazi aliyokuwa anaifanya Yesu, akizunguka katika miji yao, akizunguka katika vijiji vyao kwa ajili ya kutangaza habari njema iletayo wokovu katika maisha yetu. Je, sisi tunahubiri habari hiyo au tumejikita katika mambo ambayo tumeyawekea kipaumbele sana? Yesu alikuwa ameamua kufanya, akihubiri habari njema, aliamua. Lakini tukiendelea katika fungu lile la 36 anasema, na alipowaona makutano aliwahurumia. Unasemaje watu wa Mungu? Aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Walikuwa wamechoka, aliwahurumia kwanza. Kwanza alichangamana nao. Baada ya kuchangamana nao, alizungumza nao. Baada ya kuzungumza nao, akajua mahitaji yao ni nini. Kwa hiyo ina maana tukichangamana na watu ndio tutajua mahitaji yao ni yapi ili tuweze kuwasaidia. Tusipochangamana nao hatuwezi tukajua mahitaji yao. Ndio maana nimetoa kisa cha Mariamu. Lakini anaendelea anasema, Yesu alipowaendea tano aliwahurumia. Dhamira yako ni nini? Kitu kinachokusukuma katika maisha yako ni nini? Waweza kuwa bora katika kutoa Injili, waweza kuwa bora katika kunena na watu, waweza kuwa bora katika kusaidia watu, lakini unaweza ukawa bora katika kuhubiri neno la Mungu. Lakini je, hao watu unawahurumia? Jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje katika maisha ya sasa? Ulimwengu huu unakuchukuliaje? Je, uko tayari kwa ajili ya kuchangamana na hao watu? Anasema aliwahurumia. Unapomhurumia, alipowahurumia kwanza aliwaponya. Unasemaje? Lakini baada ya kuwaponya, alipowahurumia aliwajali. Baada ya kuwajali aliwapenda. Kwa baada ya kuchangamana nao aliwahurumia. Alipowahurumia alifanya nini? Washiriki, alipowahurumia alifanya nini?
Aliwapenda.
Aliwapenda. Je, sisi tunapendana sisi kwa sisi?
Mali zetu, tumekumbatia shida zetu, lakini zaidi ya yote aliwafadhili. Nasemaje? Aliwafadhili. Tunapowahurumia tunajua changamoto zao. Tunapowahurumia tunacheka nao. Tunapowahurumia tunafurahi pamoja nao. Tunapowahurumia tunaishi pamoja nao kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipowahurumia hatuwezi tukaishi pamoja nao kwa upendo. Tusipowahurumia hatuwezi kuchangamana pamoja nao. Tusome katika kitabu cha Mathayo 15 mstari ule wa 32 hadi 33.
Mathayo 15:32. Neno la Bwana linasema, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia makutano, kwa kuwa yapata siku 3 wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache.
Nasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mahali watu wanaendelea kuniombea na napokea maombi yenu. Napokea maombi yenu. Katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 32 na 33 tunaona mbinu na mafanikio mbalimbali ambayo Yesu aliyafanya. Nasemaje watu wa Mungu? Mbinu na mafanikio mbalimbali aliyoyafanya. Maana alichangamana nao. Alipochangamana nao ndipo akajua kuwa hao watu wanahitaji chakula. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukichangamana na watu ndipo utajua mahitaji yao. Na fungu hili la 15 la 32 linasema, anasema Yesu akawaita wanafunzi wake. Kwa hiyo kwanza kabisa aliwaita wanafunzi wake. Aliwaita kwa ajili ya nini? Akasema na wahurumia mkutano. Nafanya nini? Na wahurumia mkutano. Anawahurumia kwa sababu gani? Kwa kuwa yapata siku 3 wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Wamekaa naye siku 3. Lakini akiwaangalia hao watu wana mahitaji. Wanahitaji chakula. Hawa watu wameacha kazi zao, wamemfuata. Hawa watu walioacha kazi zao tena kuwaaga wakifunga stendi, wasije wakazimia njiani. Nasema wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani? Wakiwa wanatembea wanafunzi wake wakiwa nyikani, wanajiuliza tupate wapi mikate? Lakini tukiangalia fungu lile la 33 anasema 37 anasema, 36 anasema akatoa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wakawapa makutano. Nasemaje? Hiyo ndio kazi ambayo Kristo anahitaji tuifanye katika maisha yetu. Je, tumekuwa na mioyo migumu kiasi gani?
kwa ajili ya kujitoa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Maisha yetu yamekuwa ya gharama sana, na tumechukulia ugharama huo kuwa ndio nafasi katika maisha yetu. Tumechukua gharama hiyo ya maisha kuwa ndio kipaumbele katika maisha yetu. Lakini mwisho wa siku, heshimu ni baraka ambayo Bwana anakupatia katika maisha yako. Nasemaje? Heshimu ni baraka ambayo Bwana anakupatia katika maisha yako. Usichukulie ni jambo la kawaida, ni baraka unayoipata. Ulikuwa hauna kazi, umepata kazi. Unapopata ile kazi, inatakiwa umuinue mtu fulani, na ndio maana la lengo la Mungu kupatia hiyo kazi, ili usaidie jamii, jamii nayo ikashuhudie kuwa kuna mtu yuko katika mahali fulani ambaye pia amekuwa ni baraka katika maisha yake. Mnasemaje? Tusichukulie utani baraka ambazo Mungu anatupatia katika maisha yetu. Hesabu mibaraka yako. Wimbo namba ngapi? Eh? Wimbo namba 138 ndio uliokuwa wimbo wetu mkuu. Tunapoimba wimbo namba 138, tafakari. Tuimbe kana kwamba ni kitu cha kawaida au ni nyimbo za kawaida. Imba kutoka moyoni. Imba kutoka moyoni. Wimbo namba 138 ninaupenda sana, ni ushuhuda katika maisha yangu.